Kumbe Zuchu tayari ameshaolewa na Diamond Platnumz na hatuambiani jamani. Ama hiki ni kijembe tu kutoka kwa Mange kwenda kwa Zuchu, kwa sababu Mange amekuwa akimwandama sana Zuchu, na hata hili jambo ambalo limetokea la Zuchu kufungiwa kazi zake za sanaa kule Zanzibar ni jambo ambalo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona kwamba dada wa taifa Mange Kimambi atazungumzaje, kwa sababu kazi ilivyoanza ama ile jambo lilivyoanza, Mange Kimambi alikuwa anamuandama sana Zuchu na alisema kabisa kwamba wewe huwezi ukaachana na Diamond Platnumz, ni king'ang'a kweli kweli. Na ni kweli king'ang'a, na sasa hivi bado anaendelea na maisha yao kama kawaida, licha ya kwamba wengi sana walifikiria kwamba ni kiki, na huenda kweli ilikuwa ni kiki ama ilikuwa serious, lakini ndo hivyo, Mange Kimambi anazidi kumwandama Zuchu, na hata kutokana na adhabu pia ambayo ameipata Zuchu, Mange Kimambi ametoa lake huku akiendelea kumsema sana. Yes, ameendelea kumsema sana, ni kama yeye amefurahishwa. Ni kama amefurahishwa na kitu ambacho kimefanyika cha Zuchu kupata hiyo adhabu ya BASATA la Baraza la Sanaa la Zanzibar, lakini na kuitwa na Baraza la Sanaa hata la hapa kwetu Tanzania kwa ajili ya kupewa onyo na mambo mengine kama hayo. Sasa kilichoshangaza watu wengi sana ni maneno ambayo ameandika Mange, lakini pia amemuita Zuchu kuwa ni mke wa Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza, Mange, inakuwaje leo hii unatupa haya majina kwamba Zuchu unamuita mke, yani ni kwamba ameolewa ama, na kama ameolewa kweli kwa nini basi tusijue? Nakumbuka juzi kati hapa nilikusogezea story namna ambavyo watu wamefurahishwa na vazi ama muonekano wa Diamond Platnumz na Zuchu, na wengi wakawa na mashaka kuona kwamba hapa mbona kama kuna jambo. Kusema tu kwenye harusi ya mtoto wa meneja wa Diamond Platnumz yule Mkubwa Fella, ndio kusema ndo mpendeze hivi ndo mvae hivi, ama kuna jambo lenu pia ambalo mmelifanya hapo. Lakini wengi pia walitoa wishes zao na kusema kwamba tunatamani basi muweze kufunga ndoa kwa sababu vazi hilo linawapendeza kweli kweli. Sasa Mange katika ujumbe wake ameshare posti ambayo Zuchu ameiposti siku za hivi karibuni, alafu akamponda sana Zuchu, huku Mange akimwambia Zuchu, si bora hata ungenioa mimi. Can you imagine? Yani Mange anamwambia Zuchu, si bora hata basi unioe mimi. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kipi? Mange aliandika, mke wa Diamond Platnumz huyo, nyie uchawi upo. Ameanza kuandika hivi. Kaandika, mke wa Diamond Platnumz huyo, nyie uchawi upo, haki inawezekana kweli Zanzibar kuna maajabu, maana ain't way Diamond kaishia hapa, yani there is no way, kuna jambo huku Zanzibar, yani hapo king'ang'a kama dada wa kazi, nyie Zanzibar tuiheshimu aisee, haiwezekani, kuna kitu huko Zanzibar. Ameandika pale, kuna mtu kamtagi afu akaandika basi nimekubali wa Zanzibar sio watu wazuri, alafu hapa kamtagi Diamond, then akaandika si bora hata ungenioa mimi jamani, akamuita kwa kumtagi Diamond akaandika si bora hata ungenioa mimi. Kwa hiyo Mange anachojaribu kusema hapa ni kwamba yani anahisi kuna matunguli, kuna uchawi ama kuna ujanja janja ambao umefanyika wa Diamond Platnumz mpaka kupagawishwa na Zuchu ama kuganda kwa Zuchu, kwa sababu anachokiamini kwamba muonekano wa Zuchu ni kama dada wa kazi, hasa kwenye hiyo posti ambayo ameiweka hapa ama kwenye clip ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo ni kama hana muonekano wa kumpagawisha sana Diamond ama mwanaume yoyote yule. Ndio maana akaandika inawezekana kweli Zanzibar kuna maajabu, haiwezekani Diamond kaishia hapa, yani kwa Zuchu kuna jambo, yani king'ang'a yupo kama dada wa kazi. Mange huwa anamuita Zuchu king'ang'a, na ndicho alichokiandika pale, yani king'ang'a yupo kama dada wa kazi, nyie Zanzibari tuiheshimu, haiwezekani. Kwa hiyo Mange ni kama bado anaendelea kupiga mistari, anaamini kwamba Zuchu amemloga Diamond Platnumz, yani kuna kitu ambacho amekifanya, ndio maana hata afanyeje, hata tu atangaze hadharani kuachana na Diamond, bado Diamond yuko tayari kupiga goti na kumuomba msamaha. Umeona? Lakini pia akamcrush hapa ama akamkebehi kutokana na kile ambacho kimetokea mpaka kufungiwa na BASATA, then akaandika nyie kutoa nini ni dili asikwambie mtu, alafu akacheka sana. Wengi sana wakaja na comment wakamwambia we Mange tena jamani, tulitaka kushangaa hivi unyamaze likupite tu hili. Unaona? Lakini waka comment sana hapa, wanasema ndo hivyo tena, ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Yaani kwamba ndege mjanja siku zote huwa ananasa kwenye tundu bovu. Kwamba Diamond Platnumz kwa ujanja wake wote, lakini ndo hivyo amenasa hapo kwa Zuchu, na maana Zuchu ndo ametafsiriwa kama tundu bovu. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba wameshaoana au anyway hayanihusu. Ameandika hivyo, yani kwamba Mange ina maana kuandika hivyo kusema kwamba huyo ni mke wa Diamond, lakini baadaye ukamhitaji Diamond Platnumz akuoe wewe, kwamba unataka kutuambia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wameshafunga ndoa ama ni kitu gani? Mwingine alicomment akasema watu wa Puni tushaelewa hii kodi.
Lakini mwingine akaandika, kwa hiyo dada unamaanisha dada anyway anatoa pango la chatu. Lakini hapa mwingine akaandika kwamba unafurahia na wafanya sajari ila unamponda ambaye yupo real. Kizuri kiumbe chako dada, ila waja wa Mungu wote wazuri na kila mmoja akapewa mtue, ni kukutana mjenge yenu mpenzi. Hawa dada wa kazi ndo asilimia 97 wanapindua meza mpenzi. Hebu agiza mdada. Aliandika hivyo. Lakini Baba Levo aliandika she is official my mom. Baba Levo alikuja kucomment hapa, anashangaa kweli imekuwaje. Lakini mwingine alicomment hapa akasema, kwa hiyo Diamond ana sura gani jamani, acheni kumuonea dada wa watu. Kwa anasema kama unamuona Zuchu ni kama dada wa kazi, pengine hastahili kuwa na Diamond Platnumz. Huyu Diamond Platnumz ana muonekano gani ambao unasababisha wewe yani uone kwamba kama Diamond hastahili kuwa na huyo Zuchu, yani kwamba naona kama Diamond hana ule muonekano mzuri ama sio handsome kihivyo, yani mpaka ashindwane na Zuchu. Lakini mwingine alicomment akasema Zanzibar hakuna maajabu, ila Zuchu kamweza dai na pesa. Unaambiwa Zuu anamuingizia mkwanja mrefu sana kwenye lebo. Kwa hiyo ameandika hivyo. Lakini mwingine anasema da, anavyotia huruma sasa kama muuza kashata. Mwingine akaandika Zuchu sio type ya Mondi, ke nywele kama tumbili. Lakini mwingine akaandika Wazanzibar wote tu comment hapa inshallah, tujalie tuzidi kuwa wavumilivu. Lakini mwingine alicomment akasema wanaume tuna vitu vyetu katika mwanamke, sio uzuri unaoonekana kwa nje. Ni kama amemjibu hivi Mange, kwambia ni wanaume kuna vitu ambavyo wanavitazama kwa mwanamke, sio tu uzuri ndo ambao unamuattract mwanaume, yani sio vile tu ambavyo vinaonekana kwa nje, kwamba kuna vitu vyao ambavyo wanaviangalia, pengine hivyo vitu ndo ambavyo vinazidi kumweka Zuchu kwa Diamond Platnumz. Na kuna siku pia nilizungumza hivi. Huyu mwingine ameandika Zuchu ni mzuri sana zaidi ya sana, ila kwa vile mtu ambaye hapendi ufeki mara nyingi anajiachia bila ya chochote. Kwanza ana rangi yake nzuri, amezoea kuwaona watu na mikorogo, mikope, miwigi muda wote. Mtu kama jini kujikanda mikorogo, kuchanganya snap na kujiedit ndo anajiposti. So Zuu anajikubali sana, hakuna mchawi, msingi kiuno na sauti anayo ya kuimba. Unaona? Kile mwingine akasema kwa nini dada wa kazi sijapenda, nachukia mtu anayedharau dada wa kazi. Wao wakoje? Unaona, ni kwamba kwa nini usitolee mfano watu wengine mpaka useme kama dada wa kazi? Means dada wa kazi hawana thamani ama hawana muonekano mzuri kama hivyo. Ameandika hivyo ujumbe wake kwamba anachukia wale ambao wanaona dada wa kazi ni kama nothings, ni kama hawana mvuto, ni kama hawana muonekano. Mwingine alicomment akasema punguza kama ni ball, aliandika hapa akasema ifike hatua sasa umpumzishe huyo dada Mange, hata kama alikukosea ila ushamsema vya kutosha tu, tunafanya vitu lakini tusijisahau sana, maana kuna karma, punguza hivyo. Watu wanajikaza huku mtandaoni, lakini unamsema Zuchu kwa maneno makali sana. Hujui mtu anaumia kiasi gani huko ulipo, huko alipo, inatosha. Kwa hiyo kama Mange ni amezidi hivi kumponda Zuchu. Lakini mwingine akacomment akasema Mange, ni miaka yako yote sasa hii unafaa kujua mapenzi bora is about compatibility not look and shit with the figure. Sasa ukimpenda anyway, ngoja niachane nayo hii. Lakini mwingine alicomment akasema Mange kasha tukubali. Lakini mwingine akasema kwamba hajafuata makalio, amekipenda kifua, na wengi sana wakaja huku wakacomment. Mwingine akasema nimecheka Zuchu na kuomba usijibu, hii ni mtego. Mange hapa anakutega, inawezekana kuna bomu lako jipya ili alifyatue. Kwa hiyo iko hivyo jamani, yeye Mange alichokizungumza hapa ama alichokimaanisha hapa ni kama Zuchu hana muonekano wote ule wa kuwa na Diamond Platnumz. Anavyoonekana hivyo ni kama msichana wa kazi, kwa anaamini kwamba kuna kitu Mzanzibari huyu amekifanya juu ya Diamond, na ndio maana Diamond yupo kwake mpaka leo hii. Je, unahisi ama unafikiria hiki ambacho Mange amekifikiria? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii.